Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Antipas Mgunguzi, mbunge wa Malinyi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mnamo mwaka 2013 Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitoa maelekezo kwa wizara zote pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kutoa kipaumbele cha ajira kwa vijana waliohitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Utaratibu huo umekuwa ukitekelezwa na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuanzia mwaka 2013 yalipotolewa maelekezo hayo. Inakumbushwa kuwa lengo la mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ni kuwapatia vijana wa Tanzania elimu ya uzalendo, ujasiriamali na kujifunza stadi za kazi ili waweze kujiajiri mara wamalizapo mkataba. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Antipas Zeno Mgunguzi, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, agizo la serikali kwa wizara zingine kutoa kipaumbele cha ajira kwa vijana wa JKT limetekelezeka kwa kiwango gani tangu 2013? Swali la pili, inafahamika kwa malengo la mafunzo ya JKT sio ajira bali ni kufundisha ujasiriamali na uzalendo. Je, serikali haioni haja sasa kuajiri kutoka JKT kwa kufuata utiririko ule wa first in first out, kwa maana operation ya mwanzo wawahi kuajiriwa kuliko wale wanaofuata ili kutovunja moyo vijana wetu wazalendo?
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Antipas Mgunguzi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nianze na swala la first in first out. Mheshimiwa Spika, huo ndio utaratibu ambao unatumika, lakini Mheshimiwa Spika, wakati mwingine kunakuwa kuna uhitaji wa utaalamu maalum au sifa maalum. Kwa hiyo pamoja na kwamba mfumo wa first in first out unatumika, unaweza ukatumia mfumo huu lakini kundi la kwanza usipate watu wenye zile sifa maalum ambavyo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wanatafuta. Kwa hiyo unalazimika kwenda kwenye kundi la pili. Lakini Mheshimiwa Spika, hoja ya Mheshimiwa mbunge nimeielewa, na ndio maana hata waheshimiwa wabunge wengine wamepiga makofi wakiashiria kwamba ni swali la msingi. Kwa hiyo tunachokifanya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, sasa hivi nimeunda kamati ambayo tunashirikisha wizara mbalimbali, ya sasa wizara ambazo ni productive sectors. Wizara ya Kilimo tayari tunashirikiana nao, nimshukuru Mheshimiwa Bashe upande wa kilimo cha kimkakati tunashirikiana na Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini Mheshimiwa Spika, tunataka tupanue mawanda au scope ya JKT kwa kushirikisha sekta nyingine, kwa mfano Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo, Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini na taasisi ambazo ziko chini ya wizara hizi, kwa mfano SIDO, VETA, TIRDO, TEMDO, lakini benki yetu ya TADB, 10% za vikundi kwenye halmashauri. Tukae pamoja kama serikali, tuwe na mkakati wa pamoja ambao utashirikisha Jeshi la Kujenga Taifa na wizara hizi na taasisi hizi ili kusaidia kutengeneza commitment ya ajira milioni 8 ambazo tumeahidi kwenye ilani ya kwenye Chama cha Mapinduzi na kupitia Jeshi la Kujenga Taifa, kwa sababu tunaandaa vijana kwenye kujifunza stadi za kazi. Basi kwa mawanda hayo tunaweza tukaabsorb vijana wengi zaidi ambao wanamaliza mafunzo ya kujitolea wanarudi mtaani.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.